Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ni kubwa zaidi ninachotaka kuzungumzia ni kuhusiana na issue ya albinos, ambapo story sasa imefika nchini Marekani. Tanzania huko TZ kuna issue ambayo inaendelea nasikia ya kuhusiana na mambo ya ushirikina, uchawi, yes, ambapo albinos wanakatwakatwa viungo na vinaenda kuuzwa. Some wa witch doctors ambao wamekuwa na nasikia wakitumia viungo vya albino kuweza kwenda kuuza. Sasa kuna video ambayo imefika Marekani tayari na imefanyiwa documentary na some people wameweza kuzungumza ambao ni victims ambao wameweza kuzungumza kuhusiana na ishu hii hapo, ndugu zao wamekatwa katwa viungo, lakini pia kukawa na mjadala kwamba hao watu ambao wamezungumza hizo story wamezungumza wakionekana si kwamba wamefichwa. Je, vipi warudishwe TZ ama wabaki huko huko nchi za ughaibuni? Sasa kumekuwa na huo mjadala mkubwa sana. Hebu nataka utazame hapa hizo video, we mwenyewe uweze kuweka comment yako hapo chini. Je, kweli umewahi kuona kitendo kama hiki kikifanyika katika jamii yako? Naweza kusema tu East Africa mzima, especially Tanzania, TZ kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Je, kweli hiki kitendo kinaendelea ama kilipigwa marufuku na hizo video za kitambo? Mimi nimeona nikasema ni kama movie bana, wacha niwasogezee hapa. Hebu tazama hapa.
There are witch doctors who believe that body parts from albinos have supernatural powers. They use them to make potions. These potions are supposed to bring prosperity, wealth, and good luck. There are albino hunters who find albinos, and the hunters have machetes.
My cousins and I knew we had to leave Tanzania or we would be killed. The five of us made a plan to leave.
The five of you?
Benjamin, he didn't make it out.
Benjamin was?
My brother.
What happened?
The night we were to leave, he was captured.
Do you know what happened to him?
His arms and legs were cut off.
How old was Benjamin?
13.
Sending these people back to Tanzania, where they'd face an almost certain likelihood of being hunted down and having their limbs hacked off. That can't be any judge's version of justice. I doubt very much it's yours. It's one thing as a policymaker to say, as did Mr. Flynn, we can't just open our doors and throw down the welcome mat for every persecuted foreign national. It's quite another for you as a judge to take the affirmative step to send innocent people back to a place where they will be butchered. You'd never be able to tell your grandchildren that that's what you did today. And there's a reason for that. It would shock their conscience, as it has to shock yours, as it certainly shocks mine.
Yeah, that's all ambao mimi nimepanga niweze kukusogezea hapa. Hao ni baadhi ya maalbino ambao wameweza kuzungumza hizo story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na wanavyofanyiwa, wanavyotendewa. Mimi naweza kusema si haki kiukweli, kuweza kumfanyia mwenzako kitendo kama hicho hapo si haki. Inabidi kuweza kufikiria mara mbili. Je, wewe unapomfanyia mwenzako kitendo kama hicho hapo, kumkata viungo, kumbuka yule ni binadamu na hakupenda kuzaliwa albino, na kama alipenda basi Mungu ana makusudi yake, anaamua tu kwamba huyu azaliwe hivi, huyu azaliwe hivi. Kila mtu ana upungufu wake. Hakuna binadamu aliyekamili katika maisha haya. Yeyote unayemuona katika hii dunia ana upungufu. Hata yule unayemuona ni mrembo kupita kiasi ana upungufu wake, aidha katika kuongea, aidha katika kuona, aidha katika kusikia, katika kutembea ama kushika, ama hata tabia ni pia ni moja ya upungufu. Kwa hiyo usione mwenzako ana upungufu wa kiungo fulani ama ana ulemavu wa ana tatizo fulani, basi wewe ukachukua advantage. Mi kupitia hapa Special 4u TV yangu ni hayo machache tu. TZ, kama kweli hiyo behavior mnaendeleza, wacheni mara moja. Mimi naitwa Jack Special, the one and only. Be simple, be social. Asante.